Najisikia vizuri kukuona, najisikia vizuri kukuona na afya njema, najisikia vizuri kuona moyoni mwako bado kuna ibada, najisikia vizuri kuona unajua namna ya kumtukuza na kumwadhimisha Mungu wako. Watumishi wa Mungu, tuko hapa tulipo kwa neema ya Mungu. Ametutunza na kutuponya. Tuko hapa si kwa nguvu wala akili, lakini Mungu ametusaidia wiki lote tangu Jumatatu na leo ni Jumapili. Asante kwa Mungu kwa mkono wake ambao haujapungua kwetu. Mungu wa mbinguni awabariki, awazidishe, lakini awape masikio. Natamani asubuhi ya leo au mchana wa leo umwambie Mungu, naomba masikio. Akikupa masikio utakuwa na hatua za mabadiliko. Mwambie tu Mungu, nipe masikio ya kiroho. Kitabu cha Ufunuo anasema kila mwenye sikio la kusikia na asikie maneno haya ambayo Bwana aliambia kanisa. Tukishindwa kusikia, tutabakia tu kuimba mapambio ambayo hayatatusogeza kwenye umilele wetu. Tunatamani tuimbe, tusifu, tunatamani tuhubiri, tufundishe, mwisho wa siku tuufikie umilele wetu. Yaani kuwepo kwetu hapa tunautafuta umilele. Na kwa sababu tunautafuta umilele, umilele unamtamani mtu anayesikia na kutenda. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukae. Karibuni sana wageni mliotutembelea, tunajisikia vizuri kuwaona. Lakini asante kwa kuwa mmepata hatua za kuja kwenye kanisa letu, kanisa zuri EAGT Ikonongo Darajani. Amen. Kanisa letu ni zuri na watu waliopo kwenye hili kanisa wote ni wazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kutuweka hapa. Amen. Karibuni wageni wetu, jisikieni furaha. Wala siwezi kusema mjisikie mko nyumbani, pengine mlikotoka mlikuwa mnalia. Mimi nasema jisikie furaha kuwepo Ikonongo Darajani. Pengine ulikotoka wamekukwaza, lakini nasema jisikie amani kuwa mbele za Bwana katika kanisa letu la EAGT Ikonongo Darajani. Amen. Leo tutakuwa na matangazo ya furaha mawili. Kule nyuma hawajanielewa, nimesema hivi, leo tutatangazisha matangazo ya furaha mawili. Na kwa maana hiyo basi sitaki kutangaza mapema ili mkate usije ukakosa nafasi moyoni. Nakula kwanza vya rohoni, alafu baadaye shamla shamla. Haleluya! Au wenye kutangaziwa wasiniambie wana haraka. Yaani wasiniambie kabisa wana haraka. Kama kuna magari yamepaki kule nje yanawasubiri, waambie yatulie tu. Nakula vya rohoni kwanza, alafu baadaye tutatangazisha tangazo la pili la ndoa, tutatangazisha uchumba na kadhalika na kadhalika. Amen. Basi wajori wa Bwana, watumishi wa Bwana, Mungu ambaye anawapenda sana. Wewe ambaye unapendwa sana na Mungu. Haleluya. Jamani, kuna watu tunapendwa. Kuna watu tunapendwa. Tunapendwa ajabu. Amen. Amina wapendwa. Basi funika macho yako niombe kwa ajili ya maneno ya Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru sana kunipa nafasi ya pekee, nafasi ambayo Bwana ni adimu mimi kuniruhusu kubeba chakula cha uzima na kukiwasilisha mbele ya watu hawa. Nimeteuliwa na wewe Bwana, na kwa kuwa nimeteuliwa na wewe Bwana kwa kazi maalum, niombe sasa ile nguvu ya uwezesho, niombe mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, niombe nguvu Bwana itokayo kwako. Wewe nena ndani yangu, tuko tayari kusikia. Zungumza nasi Bwana, tuko tayari kupokea. Lihudumie kanisa lako, nihudumie na mimi. Asiwepo atakayetoka kama alivyoingia, lakini Bwana tutoke tukiwa tumefaidishwa kwa yale mema mazuri yanayotoka kwako. Tunaishukuru pekee nafasi hii Bwana. Wengi hawajapata, lakini sisi ni nani hata umetuleta katika nyumba yako ya ibada ili utuhudumie. Asante Mungu. Basi Mungu bariki ujumbe huu, ibariki na mimi ninayekwenda kufungua kinywa kusema. Kwa Bwana wangu Yesu nimeomba, amen. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Najua nilikuwa nasikiliza wakati tunaimba, nikaona kuna vitu vinaanza kuadimika. Sijui wewe mwenzangu kama umegundua. Upande wa kina baba kuna vitu vinaadimika. Bezi inaadimika. Wote wanaimba sauti ya tatu. Nikakumbuka kwamba ni ulaji wa mayai na chips. Nilikukatalia mtoto wa kiume usile chips mayai. Mnaona sasa bezi zinaadimika. Mtoto wa kiume usipende wali. Zamani bezi ukimwambia mtu simama uimbe bezi, bezi kweli. Haleluya. Haleluya. Jamani, zirudisheni bezi nyi wa baba nyi. Unajua na yenyewe ina heshima yake. Sasa ndani wote mnakuwa sauti ya tatu jamani, kweli. Shida nini vyakula? Nafika hapo nikaangie chips mayai narudi sasa hivi. Wewe. Mtoto wa kiume dona. Dona maharage. Kuna mishikaki inachomwa pale ya mabroiler. Wanachinja kuku wengi, ukirudi mishikaki yote imeisha. Huwa nasemaga hii mishikaki wamemaliza watoto wangu. Mamishikaki ya broiler yale. Wanangu. Dona na nini? Ah, mi dona waishuki. Wewe, acha hizo. Mwambie hii ni salamu ya mchungaji. Haleluya. Nikikukuta unakula chipsi mayai na inyanyua kama ilivyo, alafu wewe nakushika mkono nyumbani kwangu dona iko kwenye debe, alafu nakusongea ka ugali. Haleluya, haleluya. Watoto wangu msipende vitu vya sijui nitumie lugha gani? Kuleni asili, mrudishe bezi. Ndawapa wimbo mmoja ambao inatakiwa bezi tu muimbe, utashangaa. Hata wewe utaniunga mkono kwamba mama, kweli bezi imeadimika. Ila nafasi ya kutengeneza bado mnayo, usikate tamaa. Hey. Tunaenda kujifunza somo moja zuri sana. Tunaenda kuangalia somo moja zuri ajabu. Fungua Luka 24:49. Mwingine atafungua Matendo ya Mitume 1:3-5, na mwingine anifungulie Yoeli 2:25.
Luka Mtakatifu sura ya 24 na mstari wa 49, Biblia inasema hivi: na natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu.
Amen. Asante. Nenda Matendo ya Mitume 1:3 mpaka 5.
Matendo ya Mitume
1:3 mpaka 5. Wale Amen. Matendo ya Mitume 1:3 mpaka 5. Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Mstari wa 5 na wa mwisho, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Amen.
Asante. Tumalizie kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25.
Yoeli 2 mstari wa 25, Biblia inasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Asante. Wajoli wa Bwana, tumetembea kwenye maandiko si mengi, machache. Biblia ni kitabu cha ajabu. Tutaendelea kukitumia hiki hiki mpaka Yesu anarudi. Wala hakitatokea kitabu kingine, wala hakuna kurasa zitaongezwa. Biblia imekwisha kujikamilisha. Ukijua kuimeza hii Biblia, ufalme wa mbinguni ni wa kwako. Haleluya. Wala hakuna kitakachoongezeka. Tutaendelea yale yale toka kipindi cha baba zetu, tunaendelea nayo mpaka leo. Nilimshangaa mtu mmoja akasema, "Ah bwana, mimi sirudi ibada ya jioni, mbona mahubiri ni yale yale?" Huyo naye nilimshangaa kipekee mno, kwa sababu neno ni lile lile, lakini mafunuo kila siku ni tofauti. Neno ni lile lile, lakini nguvu ya siku haifanani. Kwa hiyo usije ukaichoka Biblia. Kuichoka Biblia ni kutafuta kifo tena ambacho hakuna atakayekuwekea dilipu ukapona. Magonjwa mengine utakunywa kadilipu utainuka, lakini sio ugonjwa wa kiroho. Na ndio maana tumeambiwa tulinde sana moyo. Kule ndiko zinatoka chemichemi za uzima. Mcha Mungu yeyote anayeulinda moyo, usiingiliwe na mambo ambayo yanasababisha kumkosa Mungu. Utakuwa unajitafutia kifo cha milele. Kwa hiyo jitahidi kuulinda moyo. Jitahidi kufunga milango ya uovu. Jitahidi kuzuia mabaya yasiingie. Jitahidi kufanya moyo wako muda wote Mungu Baba anaweza kukaa katika moyo. Kwa sababu Mungu anasema huwezi kumjengea nyumba ikamtosha, anakaa kwenye moyo. Kwa hiyo saa zote, muda wote, moyo wako uwe safi. Haleluya. Tumesoma habari za kumgoja au tumesoma habari za kungoja kuvalishwa nguvu. Tumesafiri sana, tumetembea sana. Mida mingine katika kusafiri kwenye maisha ya ujana, kwenye maisha ya umama, kwenye maisha ya ubinti, kwenye maisha ya ndoa, kuna Na mahali unaishiwa nguvu, unakutana na mambo yanakuchosha, unakutana na mambo yanakatisha tamaa, unakutana na mambo yanavunja moyo, unakutana na mambo ambayo mpaka unasema Mungu uko wapi? Lakini ashukuriwe Mungu wetu. Anasema msiondoke hapa, msiondoke hapa. Unajua Mungu wetu Bwana anatujua vizuri. Alijua tukienda bila nguvu ya uwezesho hatufiki mbali. Alijua tukienda bila nguvu ya ushindi hatufiki mbali. Alijua kabisa maisha ya umama bila Roho Mtakatifu siyawezi. Alijua na wewe bila nguvu ya Roho Mtakatifu ujana hutauweza. Ndio maana nasema baada ya kujazwa hakuna kushindwa. Vigelegele kwa Bwana. Yaani baada ya kujazwa hakuna kuaibika, hakuna kushindwa, hakuna kukata tamaa, maana Mungu alitujua akatuongezea nguvu, tena nguvu ya kimungu. Haleluya, haleluya. Anasema enyi wanangu, kaeni humu, msiondoke mpaka nitakapowaletea ahadi ya Baba. Kanisa la kiroho linaongozwa kwa Roho. Kanisa la kiroho linahitajika kujazwa Roho Mtakatifu kila siku. Kanisa la kiroho linahitaji Roho Mtakatifu ajidhihirishe kila itwapo leo, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye kayabeba matunda ambayo wakitutazama walio nje wanasema kweli hawa ni wanafunzi wa Yesu. Yako matunda kitabu cha Wagalatia. Hebu msomaji mmoja asome. Yale matunda hayaji vivi hivi, yanakuja baada ya ujazo, yatatembea ndani yetu baada ya kujazwa. Soma hiyo Wagalatia 5:22.
Kitabu cha Wagalatia 5 na ule mstari wa 22, maandiko yanasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana.
Asante. Matunda ya Roho au tuseme tunda la Roho. Najua tunda namba moja ni upendo, alafu upendo umetuletea uaminifu, upendo umetuletea kiasi, upendo umetuletea uvumilivu, upendo umetuletea upole, lakini tunda lenyewe linaloonekana namba moja ni upendo. Nafikiri kwa nini saizi upendo umepotea? Alafu na sisi tunarudia rudia kusema kwamba mama nani, mbona hatuonani? Na unajibu na ni nyakati za mwisho bwana. Mungu alisema upendo utapoa. Hey. Kwani Mungu wetu alisema upoe alafu tuanze kucheka? Alisema upoe tuanze kutokutembeleana? Alisema upoe tuanze kutokuthaminiana? Yaani Mungu wetu anasema siri hii ametufunulia sisi atupendaye, kwamba tukiona upendo unapungua sio tutembee humo, tujue kwamba ni dalili za kuja kwa Yesu, tukazane kupendana. Haleluya. Nisije nikakusikia hata siku moja nasema Usione hivi hatutembeleani, hatusaidiani, ni nyakati za mwisho alizotabiri Kristo. Alizitabiri ili sisi zisitufikie. Yaani Mungu alikuwa anatupa tahadhari kwamba muyaonapo haya changamkeni. Ukiona hujisikii kupenda, ni dalili ya kuahirisha safari. Kataa, kwa sababu tunda la Roho ni upendo, na upendo ni ukamilifu. Kwa sababu mtu akimpenda Mungu atamtumikia, akimpenda Mungu atazishika amri, akimpenda Mungu atayaishi maagizo, akimpenda Mungu atapenda neno lake, kwa sababu neno ni Mungu. Ukilipenda neno sasa unashindweje? Unafeli wapi? Kwa hiyo wajeri wa Bwana, nataka tukumbushane mchana huu kwamba Roho Mtakatifu, nije huko kumliko, Roho Mtakatifu, Roho aliyetoka kwa Baba, Roho ambaye ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba, Roho ambaye amekabidhiwa kanisa, Roho atutiaye nguvu, Roho anayetupa macho mapya, Roho anatupa na masikio mapya, Roho anaifisha miili na tamaa zake, Roho anatufanya kushinda, Roho anauteketeza mwili, Roho anavunja-vunja kiburi, Roho hakupi kujitazama wewe, anakupa kuwatazama wengine. Roho analiweka kanisa vizuri. Roho anaziondoa tabia za asili. Roho anaondoa tabia ambazo tumerithi aidha kutoka kwa mama au kutoka kwa baba, anazivunja vunja, alafu anatuambia tazama, utu wa kale umepita na wavalishe utu mpya, kwa kuwa tumejazwa Roho. Kanisa, mjazwe Roho. Bila Roho kiburi kitatawala kwetu, dharau itatawala kwetu, kujisikia kutatawala kwetu. Lakini waliojazwa Roho, hata angelijenga ghorofa halioni, anamuona Roho aliye ndani yake tu. Hata angekuwa na magari ya kifahari, anaziona mbingu mpya na nchi mpya tu. Anayaona makao ya milele yanayokuja, anauona ufalme unaokuja. Mambo ya mwili wala hayambabaishi, kwa kuwa amekuwa mtu mwingine, amejazwa Roho. Naomba kanisa tujazwe Roho ili tuende kwa Baba. Watumishi wa Bwana, kisiwepo kitu kinakukawiriza duniani, kisiwepo kitu kinakuchelewesha duniani, kisiwepo kitu kinanyang'anya nafasi aliyokupa Baba. Wala mwili usiwe nafasi ya kukunyang'anya ufalme. Wana wa Mungu, dunia inakwenda kuisha na mambo yake yote. Tunautazamia ule uzima wa milele ambao ndani yake hakuna kuugua, ambao ndani yake hakuna magonjwa, ambao ndani yake hakuna kifo, ambao ndani yake hakuna njaa. Haleluya. Wana wa Mungu, mjazwe Roho. Kufeli hakupo ukijazwa Roho. Kushindwa hakupo ukijazwa Roho. Na ukijazwa Roho sana, waweza kuwapoteza baadhi ya marafiki, maana unayoyaongea hayataendana na wao. Mazungumzo yako yatakuwa yamejaa mafuta, Nilipita jana mashine tatu, nikakutana na watu watatu ninaowajua. Nikawaambia watumishi wa Mungu, poleni, kweli vitu vimeteketea, lakini linda moyo. Nikawaambia pamoja na haya magumu, linda moyo. Pamoja na kupoteza vitu, linda moyo. Nikawaambia hivi vinapita tu. Mama, sasa tutakuwa tunashinda wapi? Nikamwambia kashinde nyumbani kula Chinese. Lakini usipoteze, usilalamike, usilaumu. Msifikiri lile neno alilosema shukruni kwa kila jambo linabebeka bila ujazo wa Roho. Halibebeki. Halibebeki, utalaumu tu. Lakini ukijazwa Roho. Nilikutana na aliyejazwa Roho. Akasema, mama, unaloliongea nimelipokea. Na ulinda moyo pamoja na kupoteza mali za mamilioni. Wanangu, yale mamilioni ni makaratasi tu mekundu. Yamewekwa picha ya mwanadamu. Lakini tamani chapa ya Kristo. Usitamani sana zile picha ambazo ni sura ya mwanadamu. Na zile zimeletwa kulipunguzia nguvu kanisa. Haleluya. Haleluya. Tukijazwa Roho, hutatamani vitu vya kimungu vione vinaharibika. Hutatamani kuona mtu anaahirisha safari ya kwenda mbinguni. Hutatamani kumwona ndugu yako siku ya ibada akatulia nyumbani. Hutatamani kuona kuna jambo linakupita. Unajua kuhudhuria ibada ni hali ya kukijaza kikombe. Ni hali ya kukijaza kikombe chako. Amen. Ili tuwe na nguvu ya kumshinda adui, lazima kikombe kiwe kimejaa. Ibada ya Jumatano, hata kama atahubiri mtu ambaye wewe humtaki, pokea neno, jaza kikombe. Hata kama anahubiri mtu ambaye hajavaa kora ya kichungaji, mradi amelisoma neno ndani ya Biblia alichukue, jaza kikombe chako. Kijaze kikombe. Mambo ya mbinguni wanangu hatupitiani. Kila mtu anajaza kivyake. Kila mtu ya Rabi nafsi yangu. Maana parapanda ikilia, hakuna mume, hakuna mtoto, hakuna rafiki. Ya Rabi nafsi yangu. Kanisa, tujazwe Roho. Tujazwe Roho. Usiongozwe na mwili. Mwili una udanganyifu mkubwa. Mwili hauna matunda, lakini roho ana matunda ya kutufaa. Kanisa likiwa na upendo wa dhati limemwona Mungu. Narudia tena, ukiwa na upendo wa dhati umemwona Mungu. Narudia tena, ukiwa na upendo wa dhati umemwona Mungu. Mungu anakataa kwamba mimi nampenda Mungu wakati ndugu yako humpendi. Anasema wewe ni muongo. Tena amchukiaye ndugu ni muuaji. Umeshika kisu kabisa, umemchinja. Sasa ili tupende hata mahali pagumu. Unajua mahali pengine pagumu kupenda, eh? Ili tupende hata mahali pagumu. Nikiongea hili sana sana walio kwenye ndoa watanielewa.
Amen.
Ili tupende, ili umwandalie maji ya kuoga, ili ufue nguo zake, ili umwandalie chakula hata kama amekuudhi, ni lazima ujazwe Roho. Hujajazwa Roho utasema kaoge ulikolala, lakini unataka kwenda mbinguni. Ulikolala hakuna maji. Ikibidi hata hizi nguo za ndani beba, mpelekea kafue. Afu anabeba Biblia pia pia. Bwana asifiwe mchungaji. Mchungaji Bwana asifiwe sana. Wewe mimi sina mbingu.
Mpende adui, muombee mwenye mbingu. Penye kusamehe panahitaji Roho Mtakatifu. Hata hii misamaha midogo midogo ya mtu amekuibia penseli, si mtu ulimwazima kikombe kimepotea, sijui ulimwazima mtu hotpot limerudi limeng'amatuka mfuniko, nimekusamehe. Hotpot bei gani? Ya 35. Kuna vitu vinahitaji usamehe. Amen. Kuna vitu vinahitaji usamehe ili shetani akikutazama aseme kweli huyu ni mwana wa Mungu. Mshtaki wetu halali anapeleka mashtaka kwa Baba, anasema Mungu, kaona haka kalikuwa kanaimba pambio pale, kaangalie kanachofanya, kaangalie, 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 kaangalie. Yesu anakosa ujasiri. Tusimnyime Mungu wetu ujasiri, asipelekewe mashtaka yanayomhusu mshirika yeyote aliyesema Yesu ni Bwana. Wanangu, mnataka kwenda mbinguni? Mnataka kwenda mbinguni? Mpende adui, muombee. Yaani ukilifanya hilo umetengeneza njia, unaendelea kwenda. Amen. Si niliwafundisha siku moja nikasema hivi, wanangu, tumetoka duniani kule. Yaani hapo nje ndio palikuwa duniani, si ndio? Yesu ametuita tumeingia ndani, si ndio? Afu anasema anzeni kutembea. Yesu yuko pale madhabahuni. Kuna watu anatembea, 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 anamkwaza mtu anageuka. Yaani wewe, yaani wewe. Waliokaza macho mbele wanazidi kwenda. Wasioyasikiliza maumivu ya mwili wanazidi kwenda. Yaani wewe, mimi nawaambia hivi, hata huku kubanwa kwa uchumi kunalitafuta kanisa, wala sio mtu mwingine. Yaani ukiona uchumi umekaba, kinatafutwa kilicho, yaani anatafutwa Eliza wa ndani. Huyu Eliza aliyesema anaenda mbinguni ndio anatafutwa. Ni mwili wenyewe litaendelea kulalamika, litaendelea kusema hapana, nenda kwenye kuchimba madini Chunya, nenda huku, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Lakini Eliza wa ndani usimnyime chakula, atakufa. Chakula chake ni ibada, chakula chake kusoma neno, chakula chake utakatifu, chakula chake kusamehe, chakula chake kuachilia, chakula chake kuwapenda wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na watu mama, tatizo we mume wangu mjui mama. Namjua. Mungu alikupa aliona unaweza. Unajua aliona unaweza? Wacha endelee kupeperuka. Wacha peperuke. Akiendelea kupeperuka na wewe jipeperukie kwa Yesu. Peperukia kwa Yesu. Anapepea naenda. Mwambie Baba siku moja utarudi eh? Mimi napeperukia kwa Yesu. Utashangaa kikombe chako kinavyojaa. Tukiwa salama sisi na watoto wetu wako salama. Maana Mungu anasema kwenye matumbo yetu watatoka wafalme, watatoka viongozi, lakini ni mpaka pale ambapo tumekaa vizuri na Mungu. Haleluya, haleluya. Kanisa la Bwana limesema ujumbe wa leo, mjazwe Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. We siku ingine kula chakula vizuri, ujue mwili utakwambia asante, au utakwambia na leo ungepika kama juzi. Yaani mwili ni kitu cha ajabu sana, ni shimo ambalo halijai. Anasema mtumishi wa Mungu Sulemani, nilijaribu niwe na wanawake wengi niufurahishe mwili, nikatafuta na mazuria. Baadaye aligeuka akasema vyote ni ubatili na kujilisha upepo. Wajoli wa Bwana, tujazwe Roho. Nasema hivi, tufanye nini? Yaani hivi ninavyokuona, nakuona umkiwa uyatima. Yesu alisema usipojazwa Roho wewe ni yatima. Lakini yeye alisema sintawaacha yatima. Ung'ang'anie Roho.
Akusaidie kumaliza tamaa za mwili, aufinyange mwili ufanane na Kristo, akuumbie moyo mpya na roho mpya. Haleluya! Nani mwimbaji aje aniimbishe hapa? Ye waimbaji wa Yesu ndio msimamaji hivyo, ndio nimemaliza. Mjazwe nini? Nashangaaga wengine saa ya ujazo wa Roho Mtakatifu anajikuna mara kichwani, mara kaanza kucheka na mtoto, mara katoka nje bila sababu. Unakijua hiki kipawa kwamba ni cha thamani sana, walioko duniani wanakitamani, wanakitamani. Sasa nitakushangaa. Unajua Mungu alisema kaeni humu, alitaka Roho Mtakatifu atukute humu. Roho Mtakatifu haendagi kumtanua mtu mdomo. Roho Mtakatifu sio dikteta. Roho Mtakatifu anakusikiliza wewe una kiu. Roho Mtakatifu anakusikiliza unamtaka. Anasema nasimama mlangoni na bisha, atakayefungua nitaingia. Jiandae. Roho atakujia hapo hapo ulipo. Yohana alibatiza kwa maji, lakini sisi leo tunabatizwa kwa maji na tunabatizwa kwa Roho. Oh, yes. Rikala baba baba. Rikala baba baba.
Viti vinne upande wa wanaume, viti vinne upande wa wanawake, njooni hapa mbele. Tunataka mjazwe. Acha kuwa na lugha bila kujazwa, jazwa. Tunataka mjazwe. Viti vinne vinne njoo hapa mbele. Praise team, sogeeni upande ule kule. Ehe. Unakuja ukiwa unaomba, omba, omba. Wazee wa kanisa sogea. Omba, omba, omba. Riko. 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 Nataka mjazwe. Nataka mjazwe.
Rikarabo. Baba wa Bwana wangu Yesu, hili ndilo kanisa uliloligharamia, lilikupeleka mlima Mizeituni usiku kucha, usiku kucha Yesu, ukawa unalitafuta kanisa usiku kucha. Sitasahau maombi uliyoomba kwenye mlima wa Mizeituni, maombi uliyoomba kwenye mlima wa Mizeituni. Yale maombi yamekuzalia kanisa, na kanisa lenyewe ndio hili Bwana. Rikarabasaka. Kanisa lenyewe ndio hili Bwana. Kanisa lenyewe ndio hili. Washike na mkono wako,